Ulimwambia kuhusiana na ngoma zake tatu ambazo anazikubali alizozifanya. Sasa mimi nataka anitajie ngoma tatu za wasanii tofauti ambazo anazikubali, wasanii wa Tanzania hapa.
Yeah.
Ngoma tatu ambazo nazikubali kwa Tanzania. Ya kwanza naikubali sana ngoma ya Aslay inaitwa Nibebe.
Ni bebe.
Nibebe, naipenda sana tena, niko kwenye mitaa yangu huko hapa Kaliki mzee.
Mm. Yeah.
Yaani nakuwa fan kabisa.
Yep.
Mimi ni fan wa Aslay of course.
Yep.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nyimbo naipenda sana. Na nyimbo nyingine ambayo napenda sana kuisikiliza ya msanii ni nyimbo ya Tanasha na Masauti. Inaitwaje ngoma?
Laya.
Hiyo pia nayo imesimama. Ni ngoma ambayo naipenda kuisikiliza. Ngoma ya mwisho ambayo ukisema kweli naisikiliza, au sio bwana, ya msanii mwingine ni ngoma ya Alikiba.
Yeah. Ndio. Sasa Kitundu mimi
Alikiba.
Alikiba.
sijui sasa. Azunguke kote.
Nisiende kwa mzee baba. Hamna, sio kwamba nampakulia manyama kwa sababu ni mwanangu, hamna.
Inawezekanaje? Ah, sio? Eh.
Mbona yani ningemtupa, mbona nimetupa wana kibao.
Eh.
Sema kwa sababu hiyo ngoma Nyando nimemtupa na mwanangu.
Nyandu tupa.
Eh.
Watu kibao nimewatupa, umeona?
Yeah.
Ngoma gani ya Kiba unaikubali?
Kiba naipenda Salute, na hii kwa sababu niende kwa mke wangu, namwambia kwa sababu mimi nimetoka street kabisa, yani mke wangu kunivumilia mpaka sasa hivi ni salute kwake yani.
Salute. It's that bless. Afu hata kuchukua time tu na wife kwa muda ambao umekaa mpaka sasa hivi ni time ndefu.
So poa yani. Salute pia
Nikikucheki mkononi umechafuka sana.
kidogo sana. Mimi ni mtu ambaye na tattoo chache sana.
Yeah.
Japokuwa msanii wa kwanza kwanza kuchora tattoo Tanzania.
Yeah. Unaweza ukatuambia hizo
Yeah.
Lakini inazo, yeah, zina maana.
zina maana gani hizo?
Kwa mfano kama hii hapa ni Gold Sun. Nafikiri kwa wale wanaojua lugha za kigeni tumeelewana, kwa wale wasiojua hapo tutasaidiana.
Yeah. Yeah. Tunaacha.
Au mzee unasemaje hapo?
Saidia hapo chapu sasa Pido.
Gold Sun.
Huh?
God son.
God sana.
Yes, mtoto wa Mungu.
Gold Sun. Mtoto wa Mungu. Kwa hiyo inajulikana mimi ni mtoto wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hapa kuna nyota, kuna mabawa hapa. Hii nyota imekamatwa na malaika.
Yeah.
Nitaka kumaanisha hivyo babu.
Okay.
Huku kuna thug life, maisha fulani yale, maisha ya hatari, maisha ya shari, piga kabali.
Yeah.
Ndio huko, kama tusingetoka kwenye mziki labda tungewaingia kwenye majumba yenu kuchukua TV zenu, kwa sababu maisha ambayo nilikuwa naishi na wanangu kweli kulikuwa tumepinda.
Live.
Kwa hiyo hapa kuna mtoto wangu, kuna watoto zangu Khairi, Khairia, na huyu watatu sijamchora, najua nitaulizwa baadaye, nitabidi nimweke hapo.
Yeah. Kipindi wakati mimi nakuwa kuna jarida kwa nalo labda zangu maskani. Kuna picha kwa ile na I'm not really nimesahau ni jarida gani. Ilikuwa ni mfumo kama haya mafema.
Usilitaje jina.
Umeona? Na najaribu kuwatafuta vijana sababu tunawaacha.
Tushalijua hilo.
Sasa lile kuna picha fulani umepiga enzi hizo ndo mnawaka nini na wife.
Yeah, exactly. Yeah. Sure.
Kuna namna uko unaweza kanyoa ukapiga zile wei zako. Nikuja kuona mmoja watu ambao walipita mule mule alikuwa ni Nuhu Mziwanda, kama unakumbuka kuna kipindi mle.
True that. Style zangu kusema kweli nisijisifie sana, nijisifie tu kidogo.
Yeah.
Mimi ndo msanii wa kwanza kuweka bleach bongo. Yaani ukifuatilia katika, yani naweza kusema kama sio wa kwanza basi wa pili.
Yeah.
Ukiwatoa wakina TID, TID ndo alianzaga anzaga huko. Afu sisi tukaja tukaweka bleach.
Yeah.
Mimi nakumbuka naweka bleach mwaka 2004. Kwa wale wasiojua bleach ni kutia nywele rangi, ambazo ndo vijana zetu wanaweka sasa hivi 2021.
Yeah. Weka sawa kabisa. Ndio.
Mimi nimeweka bomu mwaka 2004.
Si ndio?
Na nikatoboa hereni huku na huku mwaka 2003.
Yeah.
Naona sasa hivi vijana wengi pia wanavaa hereni huku na huku.
Eh.
Sisi tulikimbizwa sana tukaambiwa bwana Mr Blue anaolewa anytime.
Yeah.
Au hujasikiaga hizo Mr Blue anataka kuolewa?
Yeah, miaka hiyo
Kumbe
Tulisikia hizo.
mwanangu.
tulikuwa tuko mbele ya muda, tunawekea mazingira vijana kwamba ya mambo yako mbele babu.
Yeah. Mlikuwa speedy.
Nyie vipi hamna TV?
Shebi. Njoo hapa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, baadaye nikaja nikasuka nywele, baadaye nikaenda nikaweka kiduku, nikaweka nini yote, lakini nashukuru Mungu nimetumia muda vizuri, natumia vizuri muda.
Yeah. Yeah.
Nisipofanya kazi nitakula jeuri buda. Ndio yale yale tunarudi kwenye nyimbo. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kutumia muda wangu, na sasa hivi nimebaki kwenye kipara.
Yeah. Sasa nimekutako sisi hapo jamaa tunaita Babylon Base wa hapa.
Oh yeah, kwa sababu hicho kipara nini?
Yes, naona hilo dongo.
Sasa umeona sasa hivi kuna kipara, lakini kuna kiss kiss kwamba kulikuwa kuna bleach ambayo sasa hivi ndio wanaweka madogo zenu hawa.
Yeah. Si ndio?
Kwa hiyo ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Unapokuwa msanii siku zote lazima uji brand, sio?
Yeah.
Umeelewa? Lazima uji brand, lazima. Na tulitumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha Watanzania kwamba msanii ni mtu anatakiwa athaminike. Ndio maana tukawa tunatumia.
Yeah.
Mimi kwa mfano kama mimi albamu yangu ya kwanza Hela yote nimetumia kuvaa tu.
Yeah.
Kuvaa raba na jinsi, sikununua chochote bro.
Ulikuwa unawaka. Sasa ulikuwa speed sana.
Umeelewa? Yaani mimi nilikuwa nanunua nguo tu, na nguo kipindi hicho bado nguo ni bei pia.
Yeah. Yeah.
Yaani raba ambayo unanunua 80,000, mimi nanunua 80,000 mwaka 2004 au 100,000.
Si ndio?
Kipindi hicho hicho, yani hamna raba ambayo imeshika bei. Tena zamani ndio zilikuwa bei kwa sababu zilikuwa chache.
Yeah.
Sasa hivi mpaka Tabora kuna maduka, umeelewa sijui?
Yeah.
Wakati zamani wana wanakuja Dar kununua nguo.
Si ndio?
Kwa hiyo hakuna noma wala nini.
Safi safi tu. Mwanangu Shapa aliniambia bwana usisahau kumuuliza Blue mchongo. Oh, watu wanapiga mama piano afu Blue kama hataki kabisa kuyasikia.
Jamaa.
Nataka bwana usahau.
Hilo swali, okay. Mapiano nzuri sana. Unajua mimi sijiekagi kwenye box. Ndio maana unaweza kunikuta nikaimba, nikarap.
Yeah.
Japokuwa sasa hivi nimebase sana kwenye kurap kwa muda mrefu, na hii ni kutokana na nilipo switch kutoka kwenye udogo na kwenda kwenye ukubwa, ilikuwa kidogo kuna changamoto katika kutengeneza mashabiki wapya. Kwa mfano kama umeangalia wasanii Lil Bow Wow, alivyokuwa mdogo, alivyokuja kuwa mkubwa alipotea kabisa. Mtu ambaye aliweza ni Michael Jackson tu peke yake. Kaanza kuimba toka na miaka 5 mpaka na miaka 50. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana kutoka step ya utoto kutembea nayo mpaka mkubwa ukiwa unafanya muziki.
Yeah.
Tena huo huo. Umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu nilikuwa naimba na rap kidogo. Kwa hiyo nikaendelea na rap, kitu ambacho watu walikikubali sana kwa sababu nilipotea kabisa kwenye game na nikataka nifanye coming back, nikarudi na rap. Kwa hiyo kuhusiana na mapiano, mimi simkatazi mtu kwa sababu bado yupo kwenye music. Ni sasa uniambie mtu anauza duka la nguo, unamchagulia auze za kike tu?
Auze nguo za kike tu.
No. Mwache kama unaweza mapiano fanya.
Fumua tu.
Mimi ndo maana mkubali Dully Sykes kwa sababu Dully Sykes ni msanii ambaye hajajiweka kwenye box.
Yeah.
Anaimba raga, anaweza kuimba zuku, anaweza akaimba nini. Hata Mangwea pia nilikuwa namuona anafanya vitu vingi sana. Juma Nature pia, umeelewa eh?
Yeah. Sawa.
Nyashinski. Hao ni wasanii wazuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kufanya mapiano sina tu huo muda, lakini nikipata nitafanya.
Okay. Yo King, anything? Tumalize kabisa.
Mwisho mwisho Tilalila.
Tilalila kwa mfano kama Tilalila, Tilalila ni mziki wa nini? Ni rock, so hip hop.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ulitaka kuuliza kuhusu nini tena hivi?
Tilalila.
La mwisho,
Yeah.
Tilalila, kwa nini Tilalila au nini?
cha mwisho.
Kwanza nilikuwa natamani kujua kwa nini Tilalila sasa hivi ndo watu wamekuja na bia tamu, sijui bia wanazungumza sana bia.
Bia tamu, yeah.
Wewe kwa nini ulifikiriaga kuja na Tilalila? Maana yake ni kipindi ulikuwa umekaa kimya kidogo afu ukarudi na Tilalila.
Yeah, Tilalila, yeah.
Ilikuwaje ile moment tu kidogo pale?
Tilalila, historia ya Tilalila kusema kweli nilikuwa kipindi ambacho niliacha pombe. Uweze amini ile nyimbo nimerekodi kipindi ndo nimeacha pombe.
Ndio.
Umeelewa? Yaani kiukweli nilipokuwa naanza kukua kua hapo. Unajua tena maisha maskani tulikuwa walevi mwanangu. Yaani walevi kinoma noma. Sasa baada ya hapo nikapatana na msala fulani hivi.
Yeah.
Unajua zile. Nikaona bana, ngoja nipige mguu kati. Nikapiga mguu kati, nikaasili tungi kabisa.
Iacha kabisa mzee.
Yaani sili tungi mwanangu, yani napiga mkeka mwanangu, nimetulia yani.
Kuna mwanetu sio wewe ilitokea. Eh.
Umeelewa? Sasa washikaji wananitania tania kuhusiana na ile story nini, unajua zile. Umeelewa? Basi nikafikiria nikaona kumbe ukiwa umelewa uko hai ni nyimbo. Umeelewa? Ni nyimbo tayari yani, ukiwa hai ni nyimbo.
Yeah.
Kwa mfano kama story ya pombe na muziki, sehemu ambayo nilikuwa naenda washikaji wananilazimisha kila nikienda niende na crate.
Yeah.
Umeona, nikishafika niende na crate pamoja na ile nini speaker.
Yeah.
Kwa hiyo niende na pombe na muziki. Yaani kila napoenda huko napigiwa, bwana usahau speaker na bia. Bila hivyo vitu watu hawafurahii maisha.
Watu wa enjoy.
Kwa hiyo nikasema ni nyimbo.
Tukaishi.
Kwa hiyo hata Tilalila ilitokea huko. Kusema kweli nilikula mitungi ikanifanya kitu ambacho mpaka nikaiacha. Alafu baada ya kuiacha sasa nikagundua kumbe kulewa kuwa hai ni nyimbo.
Yeah.
Na mimi napenda kuigwa.
Miaka 10 iliyopita sasa.
Ni miaka 10 iliyopita watu ndio hivyo tunaambia kwamba tunajitoaga mwanga.
Na unaanzisha
Alafu watu tunaomba tunatoboa hereni, tunafanya nini, wanakuja vijana baada ya miaka 20.
masikio yameshaziba au?
Hapana, hajaziba, lakini sivai hereni, nimeacha sasa hivi.
Okay.
Ya, kwa hiyo na
Mtoto wetu ataona noma. Mtoto wa kike akiona baba anavaa heleni unahisi ujao.
eti mshikaji wangu, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 10 sasa hivi. Mtoto wa pili yeye na miaka 6.
Ndio.
Watatu mdogo, wataniuliza baba vipi, mbona unavaa ya mama hiyo?
Yeah.